Barabara kabisa mtazamaji, basi hizi ndizo taarifa za KTN leo. Vita vya nani mkali kati ya bunge la taifa na bunge la seneti vimeshuhudiwa hii leo wakati wa kikao cha kujadili mswada wa ugavi kufanikisha makadirio ya bajeti ya mwaka ujao. Bunge likionekana kutuliza joto kwa kupitisha ombi la seneti la kuongeza mgao kwa kaunti na upande mwingine kuadhibu seneti kwa kuwasukuma hadi ukutani kuhusiana na pendekezo la kuongeza mgao wa fedha za kaunti kwa shilingi bilioni 3.3. Bunge limefanya hivyo kwa kuafikiana kupunguza shilingi bilioni 1 kutoka kwa fedha zinazotengewa seneti. Mwanahabari Zubeda Kome na maelezo zaidi.
Speaker, we are
Bunge lilisalimu amri kuhusiana na vita baridi ambavyo vimekuwepo baina yake na seneti kuhusu nyongeza ya mgao wa fedha za kaunti. Kwa hivyo limeunga mkono pendekezo la kamati ya bunge kuhusu bajeti, lakini wakaashiria unduma kuwili, kuoma na kuvuvia, ambapo wamewapokonya maseneta shilingi bilioni 1 kutoka kwenye kapu lao la mgao wa fedha za bajeti ya mwaka 2015-2016.
When the welfare of the state is at stake, I think philosophically the stronger person should take the upper moral position by actually conceding. Therefore, I think the parliament has done the right thing.
Kupitia mapendekezo yaliyosomwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Mutava Musyimi, kamati ya bajeti imeafikia kuwa ili kupata shilingi bilioni 3.3 zilizopendekezwa na seneti, watapunguza shilingi bilioni 1 kutoka kapu la seneti, shilingi bilioni 1 kutoka kapu la Wizara ya Fedha, milioni 200 kutoka kapu la SRC na milioni 800 kutoka kapu la idara ya mahakama na shilingi milioni 325 kutoka kapu la matumizi ya fedha za serikali.
We had no option really but to accept this, because to do otherwise would have precipitated a major crisis.
We come up with a formula, with a way where we do audit and review this constitution as one team, once and for all, not caring Okoa Kenya, not caring what side of a coalition you are.
The senators must be involved and engaged in the entire process and in advance.
Kivumbi kilishuhudiwa bungeni wakati wa mjadala huo, seneti ikitakiwa kutekeleza wajibu wake bila kuingilia kazi ya bunge la taifa. Magavana nao wakaonywa kuwa chuma chao kimotoni iwapo hawatawajibikia ifaavyo fedha watakazopewa.
But we are telling the Senate, 3.3 billion is not a huge amount. We will give it to the county governments.
We must also insist on value for money.
But mind that corruption has been devolved. We want the governors to know, and this is in Article 226 of the Constitution, that whatever mess they are putting across, they are not off the hook.
If there is a chicken thief in the village, the village does not stop raising chicken. What the village does is to catch the thief and continue raising chicken.
Wajuzi wanasema hatua iliyochukuliwa na bunge ni kama adhabu kwa seneti kwa kuwapaka tope kuhusiana na fedha hizi. Wakati huo huo, vitengo kadhaa vimepata nyongeza ya fedha kwenye makadirio ya fedha ya mwaka 2015-2016 ya shilingi trilioni 1.5. IEBC imepata shilingi bilioni 3.1 ambazo ni kinyume na shilingi bilioni 30 walizodai kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu ujao. Idara nyingine zilizopata nyongeza ni polisi, IPOA, CIC, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka miongoni mwa idara nyingine. Zubeida Koome, KTN Leo, Bunge.
Wasiwasi umetanda katika eneo la Baragoi baada ya watu watatu kuuawa huku mmoja akijeruhiwa vibaya. Miongoni mwa waliopoteza maisha yao ni bawabu wa shule ya upili ya wavulana ya Baragoi. Mauaji hayo yametekelezwa jana jioni katika lango kuu la shule hiyo. Bawabu huyo alikutana na mauti yake alipokuwa anajiandaa kuelekea nyumbani baada ya zamu yake ya mchana kukamilika. Akithibitisha kisa hicho, mratibu wa shirika la Msalaba Mwekundu kaunti ya Samburu Gitonga Mugambi amesema kuwa bawabu huyo ni polisi wa akiba. Aidha amesema kwamba wavamizi hao waliiba bunduki yake. Mwili wa mwenda zake ulihifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Baragoi. Na huku mahangaiko yakiendelea kuripotiwa kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha humu nchini, idara ya utabiri wa hali ya anga Imetoa ilani nyingine kwamba mvua kubwa sasa inatarajiwa katika maeneo ya Mlima Elgon, sehemu ya kati ya nchi, maeneo ya Uasin Gishu, West Pokot ama Pokot ya Magharibi, Nakuru na eneo la Mlima Kenya. Wakazi wa maeneo haya wameombwa kuhama iwapo wanaishi katika nyanda za chini kwa hofu ya maporomoko ya ardhi. Taarifa hizo zitatolewa huku tayari watu kadhaa wakifa mjini Mombasa na Nairobi kutokana na mafuriko. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Mvua kubwa iliyoshuhudiwa hapa Nairobi jana jioni na kuendelea hadi usiku wa kuamkia leo ilisababisha misongamano mikubwa ya magari. Aidha, mafuriko yalitatiza barabara nyingi. Mtaani Kayole, mvua hiyo ilisababisha maafa. Watu watatu walisombwa na maji walipojaribu kuvuka mto huu uliovunja kingo zake.
Saidi kamuto kamejaa kanakuwa kabaya sana, na watu wengine wale wanajenga wanasema ni drainage, lakini hawajafahamu ni mto. Kama mvua ya jana imekuwa kubwa, imetusumbua hata wale watu wako hapa karibu, wengine wamelala nje, wengine wakaenda kuomba mahali ya kulala sababu maji ilikuwa nyingi.
Mwanamke aliyefariki anaripotiwa kujaribu kuyaokoa maisha ya mwanawe aliyesombwa na maji yaliyojaa mtaani humo. Mwili wa mwanamume aliyefariki umepatikana leo na kuondolewa na polisi.
Alafu sasa hiyo mvua, mwenye anaona mvua imenyesha asitoke mahali yako. Mtu tu asimame hapo mpaka hiyo mvua iishe. Ikishaisha ndio mtu aende kwake. Juu hakuna haja utoke kwa kazi na haraka tu unaogopa mvua, mara unakuja ati ndio utasaidikia huko ndio unakufia.
Katika kaunti ya Mombasa, wakazi wa mtaa wa Kalahari, eneo bunge la Changamwe, walielekea katika kituo cha polisi kilichoko karibu kulalamikia utepetevu wa maafisa wa polisi kushindwa kuuchukua mwili wa jamaa mmoja aliyefukiwa kwenye maporomoko ya ardhi Jumapili.
Umetembea na only 4 minutes kuja mpaka hapa. Wewe huwezi tembea ukaja kuangalia maiti ya mtu wako? Hauwezi.
Ilibainika kuwa jamaa wawili waliuawa kwenye maporomoko mahala hapa.
Ilikuwa ni saa 11 na dakika 36 na kulianza kwenda bonde moja, si bonde mbili. Nilishuhudia mimi na macho, si kuambiwa.
Baadhi ya wakazi wenye magari jijini pia waliathirika na mvua hiyo, huku wengine wakiwasili majumbani mwao usiku wa manane. Saida Swaleh, KTN Leo.
Waziri wa uchukuzi na miundo misingi aliyesimamishwa kazi kwa muda, Mhandisi Michael Kamau, ameiomba mahakama kuu kusitisha agizo lililotolewa na mahakama ya Milimani hapo jana kwamba afike kortini kujibu mashtaka ya kuwakwepa makachero wa tume ya ufisadi nchini, yani EACC. Wakili wake Paul Njuguna amedai EACC haina makamishna, kwa hivyo sio tume halali. Lofty Matambo na mchakato huo kwa kina.
Wakili wa waziri Michael Kamau, Paul Njuguna, amefika mbele ya Jaji Mumbi Ngugi ili kupinga agizo lililotolewa jana na hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Lawrence Mugambi kwamba waziri huyo aliyesimamishwa kazi kwa muda afike kotini kujibu mashtaka ya kuwachezea shere makachero wa tume ya EACC walipotaka kumkamata. Waziri Kamau anatuhumiwa kosa la kutumia vibaya mamlaka. Hata hivyo, Jaji Mumbi alipuuzilia mbali ombi hilo na kumwagiza Kamau kufika mahakamani kesho kama alivyoagizwa. Aidha, Jaji Mumbi amesema kwamba hatua ya kufika mahakamani ndiyo mwanzo wa utaratibu mwingine wowote kwenye masala ya kisheria. Wakili wa Kamau alidai kwamba mteja wake hawezi kufika mbele ya maafisa wa EACC kutokana na kile anachodai kutokuweko kwa makamishna hitajika baada ya mwenyekiti Mumo Matemu na naibu wake Irene Keino kujiuzulu. Anadai tume hiyo haina mamlaka tena kikatiba. Maafisa wa EACC walituma ombi jana mahakamani la kutaka kumwagiza Kamau kufika mahakamani kufuatia makachero wa EACC kuchezewa mchezo wa paka na panya na Kamau pale walipotaka kumkamata nyumbani kwake mtani Lavington.
Kwa hivyo yale ambao umetuhumiwa ni ya kweli ama ni ya uongo?
Kamau amekosekana nyumbani kwake huku simu yake ikisalia kuzimwa hadi jana. Hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani jana alimwagiza Kamau kufika kotini kesho Alhamisi bila kukosa. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, taarifa ambazo tunazozipokea hivi sasa kutoka kaunti ya Kisumu ni kwamba mamia ya watu wamekwama kwenye jengo moja ambalo limeporomoka mjini Kisumu jioni hii. Kwa sasa shughuli za uokozi zinaendelea katika jengo hilo mtaani Manyatta. Inadaiwa kuwa jumba hilo ambalo lilikuwa likijengwa liliporomoka mwendo wa saa 10 jioni hii. Hadi kufikia sasa watu 8 wameokolewa kwenye vifusi vya jumba hilo, huku wengi wao wakiwa mafundi waliokuwa wakiendelea na shughuli za ujenzi. Maafisa wa Msalaba Mwekundu, vijana wa huduma kwa taifa yani NYS, wanahusika katika kufukua miili zaidi. Jengo hilo lilikuwa limefika orofa ya 3. Na mtazamaji, tutaendelea kuzifuatilia taarifa hizo na tukuletee mwendo wa saa 3 kwa lugha ya Kiingereza. Kwingineko, utata wa kipande cha ardhi kinachosemekana kumilikiwa na shule ya msingi ya Naka iliyoko katika kaunti ya Nakuru sasa umechukua mkondo tofauti baada ya mwekezaji anayedaiwa kunyakua ardhi hiyo kujitokeza na kusema kuwa yeye ndiye mmiliki halisi. Aidha, anadai kuwa endapo ama huenda ipo karata ya siasa inayochezwa ili kujaribu kumpokonya ardhi hiyo. Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Siku tano baada ya wanafunzi wa shule ya msingi ya Naka iliyoko kaunti ya Nakuru kubomoa ukuta uliokuwa umejengwa na mwekezaji mmoja mwaka 2013, kando na kubomoa nyumba za mabati zilizokuwepo ndani, mwakilishi huyo amejitokeza akidai yeye ndiye mmiliki halisi wa kipande hicho.
This parcel of land initially belonged to a land buying company, Rift Valley Enterprises, which sold it to Irax. Irax company would later on sell it to another cooperative society called Pieboard Cooperative Society. It would appear like there were conflicts, there were disputes between Pieboard Cooperative Society and the Municipal Council of Nakuru.
Ni hapa ambapo anasema wamewahi kuelekea mahakamani kutafuta suluhu na mahakama kuamuru kipande hicho cha ekari 12 kinamilikiwa na mwekezaji huyo. Sasa mmiliki huyo anadai kuwa kuna uwezekano wa yeye kuchezewa karata ya siasa kuhusiana na kipande hicho cha ardhi.
It is not about ownership. I think it's just the usual political thuggery. That is why an incoming politician, an aspiring politician, went there on Thursday, tried to pull down the fence.
Na hii shule isije ikarudishwa tena mkono ya mtu, maana tauni mzima hii hawezi kuwa ya mtu mmoja.
Mwekezaji huyo amedai kuelekea mahakamani kutafuta mwelekeo kuhusiana na utata uliopo ambao hata tume ya ardhi nchini inaelewa kinachotokota hapa. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno mahadhi. Mahadhi ni kupanda na kushuka kwa sauti wakati wa kuimba. Mfano katika sentensi: Hadija aliimba kwa mahadhi mazuri.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi ambako sekta ya kilimo cha maua nchini inanuia kupanua soko kwa kulenga wateja wapya hasa katika bara la Asia, ikiwa njia ya kukabiliana na upungufu wa wateja barani Ulaya na hata Marekani. Kulingana na Baraza la Maua nchini, juhudi zao za kutafuta soko katika taifa la Japan tayari limezaa matunda kwa kuwa mwaka jana Japan imekuwa nambari 2 miongoni mwa mataifa ambayo Wakenya wengi wamekuwa wakiuza maua yao. Baraza hilo litategemea zaidi kuanzishwa kwa safari za ndege za moja kwa moja kutoka hapa jijini Nairobi hadi nchini Marekani. Aidha, baraza hilo limesema lina matumaini kuwa Kenya itaweza kuongeza mapato yake ikilinganishwa na mwaka jana ambapo tani 136,000 ziliuziwa ama ziliuzwa katika mataifa ya nje.
I wish to reassure all the consumers of our highly acclaimed flowers that the country continuously strives for responsible and safe production of cut flowers.
We have a big agenda for the whole industry. We have all the solutions that a farmer requires, from seed all the way up to harvest time.
We are here to cause a serious revolution in farming, to sensitize farmers that farming is a profitable business like any other business, to put smile on the faces of farmers.
Naam, karibu twende kwenye taarifa za KTN Leo michezo. Kujiuzulu kumradhi kwa Sepp Blatter ambaye alikuwa rais wa shirikisho la soka ulimwenguni yani FIFA kumezua mdahalo mkubwa. Viongozi wa mashirika ya kandanda barani Afrika wanakisiwa kuwa walinufaika sana kutokana na uongozi wa Sepp Blatter, na kama Moses Wahisi anavyotuarifu, kutokuwepo kwa Blatter kunatarajiwa kuwa mwanzo mpya kwa mashirika ya kandanda ulimwenguni pamoja na mwamko mpya wa kukabiliana na ufisadi hususan katika FIFA.
Kujiuzulu kwa rais wa shirikisho la soka ulimwenguni Sepp Blatter kumezua mjadala mkubwa, huku ufisadi katika FIFA ukigonga vichwa vya habari kwa muda sasa. Mashirikisho ya kandanda Afrika yanaonekana sasa kutoridhishwa na uamuzi huo, huku mwenyekiti wa soka nchini Sam Nyamoya akiwa mmoja wa wale ambao walikuwa kifua mbele wakimpigia Sepp Blatter debe.
He means well. He has supported Africa, and that's for sure. And that's why Africans voted for him overwhelmingly, Asia, South America, and other areas.
Shutuma za ufisadi katika FIFA zinazidi kuchipuka na kuzinduliwa na idara ya upelelezi ya Marekani. Kujiuzulu kwake Blatter hata hivyo hakutaraji kuacha pengo ambayo haitaweza kuzibwa.
He has brought FIFA from where it was up to where it is. And there comes a time in life when there must be change. And this change, if it's necessary, I think that the change is welcome. But he has done a good job for Africa.
Wafuasi wake Blatter haswa mataifa ya Afrika wanajivunia kuongezeka kwa timu za Afrika zinazoshiriki katika dimba la dunia, ujenzi wa viwanja Afrika na usawa wa fedha ambazo shirikisho hizi hupokea kutoka katika makao makuu ya FIFA.
Blatter is not FIFA. Blatter is the associations and all of us combined. So we are the people who make decisions there.
Sasa vita vya kurithi uongozi wa FIFA vinatarajiwa kuanza tena na wapiga kura wanangoja kongamano liandaliwe.
I'm sure when he comes out and thinks this is likely to be a successor, that successor will most likely get the same support.
Inaonekana kulemeza juhudi za kuboresha soka duniani.
Wengi wanangoja kwa hamu kuona iwapo Blatter atafunguliwa shtaka lolote lile linalohusiana na kashfa ya ufisadi inayozidi kulemaza FIFA.
Hassan Juma, KTN.
Moses Wahisi, KTN Michezo.
Naam, kumradhi kwa mchanganyiko huo wa picha, lakini kwingineko vilabu vya ligi ya soka ya FKF vimeipa shirikisho hilo makataa ya siku 3 hivi kutoa mwelekeo kamili wa utumizi wa fedha na mpangilio wa michuano hiyo. Haya yanajiri baada ya mdhamini mkuu MP and Silver kudokeza kwamba kamwe hawatatoa fedha zingine kufadhili ligi hiyo kutokana na udhaifu wa ligi yenyewe.
Ni kikao kilicholeta pamoja vilabu vyote vya ligi ya FKF huku vikitaka mwelekeo kamili wa fedha kutoka kwa shirikisho la soka nchini, hasa baada ya kupokea milioni 76 kutoka kwa wafadhili wao MP and Silver. Ila kuna baadhi ya vilabu yamkini havikupata mgao wao.
He gave us his word that by the beginning of business today, by the end of business today, you'll have started disbursing payments towards those arrears.
The clubs feel that we must sustain the sponsor who has been sponsoring us, and I'm doing everything possible for the money to come in, although we are renegotiating.
Shirikisho limepewa makataa ya siku 3 hivi kutoa mwelekeo kamili wa utumizi wa fedha na mpangilio wa ligi hiyo.
If it comes to a point whereby nothing is moving forward, then what you're talking about is something we shall consider.
Huku akiarifiwa, mtaalamu wa teknolojia Nick Mwendwa amezindua kampeni yake ya kuwania wenyekiti wa shirikisho la soka nchini pindi uchaguzi huo utakapoandaliwa.
We can start a journey in the next 6 years, 8 years, to go somewhere And to change the perception, especially the perception that is there in the game that we are corrupt, that we don't share things, that we don't say what it is, that we don't take care of the players and stakeholders. I think we need to change that, and I'm offering myself on that basis.
Hassan Juma, KTN Michezo.
Na mtazamaji, kufikia hapa ndo tunatamatisha taarifa za KTN leo jioni hii. Asante sana kwa kutupa fursa ya kukuarifu tuna yale ambayo tuliweza kukuandalia siku hii ya leo. Kumbuka kesho kuanzia saa 10 kamili tunaanza na mbiu ya KTN dakika 30 habari kutoka mashinani. Naitwa Ali Manzu, kwa niaba ya wenzangu basi tunarudisha shukran kwako. Usiku mwanana.